Ya kwa majina
Sauti kidogo rasi.
naitwa Lascu Kibodia. Ni mmoja kati ya maduka wamiliki wa maduka haya ya vinyago hapa Iringa Masai Market. Soko letu limeungua kama hivi mnavyoona. Ya, sababu mpaka sasa hivi bado hatujajua, lakini soko limeungua. Duka langu ni hili la mwanzo kabisa na maduka mengine kuendelea au huko wanaendelea kujaribu kuokoa.
Takriban hapa ulikuwa na wafanyabiashara wangapi mpaka kule juu?
Hapa tuko jumla tuko kama watu 50, lakini tuliopata madhara nahisi watu kama 10, maduka kama 13, 14. Yeah.
Tathmini ya haraka haraka, umepoteza mali za kiasi gani?
Exactly kabisa sijajua yani gharama yake, kwa sababu maduka yetu sisi tunajua ni thamani yake ni pale anapokuja mgeni ndio tunafanya tathmini, tunakubaliana bei. Ukiangalia kwa haraka haraka thamani yake siwezi kukadiria kwa sasa, nataka utulivu. Yeah. Yeah.
Pole sana. Mwingine mmoja.
Asante sana.
Ndio hivi kidogo au
Karibu sana. Kwa majina naitwa Musa Julius Onesmo, ni mwenyekiti wa Iringa Masai Market. Tumepatwa na hii hadha kwa hii changamoto ambayo imetokea mpaka duka hili unaoliona hapo ni duka namba 19. Kwa athari ya maduka yaliyotokea mpaka sasa ni kama maduka 20. Kwa hiyo changamoto ni kuna duka hapa limeonekana, maana mimi nimekuwa mtu wa kwanza kama kiongozi kufika hapa kupigiwa na ofisi ya ulinzi wa kampuni wa Leo Group wanaotulindia, wamepigia likiwa linawaka duka moja, lakini tukapigia simu kutoka fire na pia nikaenda moja kwa moja kwa sababu ni jirani hapa na fire, wamekuja, lakini juhudi zao wameendelea kupambana. Ilikuwa tu maduka mawili, lakini zinaonekana ziligonga mwamba, lakini bado wamezidi kupambana mpaka sasa hizi. Lakini athari watu waliopata, athari ni watu wengi wamepoteza mali zao, na kipindi kigumu kama hichi cha low season. Kwa hiyo watu wamepitia changamoto kubwa sana. Kuanzia sasa nawaona wanachama wangu kwenye wakati mgumu sana mpaka sasa hizi.
Wewe ni mtu wa kwanza, chanzo ni nini kama uliona?
Chanzo mpaka sasa hizi bado sijakaa na kampuni yangu ya ulinzi walionipigia simu ya kwamba chanzo cha moto umetokea, ila waliniambia tu kuna hili banda namba 17 ndipo lilipo chanzo kimetokea hapo. Kwa hiyo bado hatujajua chanzo zaidi lilikuwa nini, ili kuweza kujua kilikuwa ni kitu gani kilichosababisha moto huu kuweza kutokea.